Wewe nanyi nyote. Nia za misa. Wanamshukuru Mungu kwa kuwawezesha kuongoza vipindi vya dini wiki nzima. Imeombwa na wahitimu TMCS DUCE. Wanamshukuru Mungu kwa kufika siku ya leo. Wanamwomba Mungu aifanikishe vyema sherehe yao. Imeombwa na wahitimu TMCS DUCE. Wanamshukuru Mungu kwa kuwasaidia kufanikisha maandalizi yote ya sherehe. Wanamwomba Mungu aifanikishe vyema sherehe ya kuaga mwaka wa tatu TMCS DUCE. Imeombwa na kamati tendaji TMCS DUCE. Wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na baraka nyingi kwenye maisha yake. Anamuomba Mungu aibariki familia yake na siku yake ya leo ya mahafali iwe yenye amani na furaha. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumfikisha siku hii ya leo. Anawaombea ndugu, jamaa na marafiki wake watakaoshiriki naye katika siku hii muhimu ya mahafali. Imeombwa na Mkristo mmoja. Wanamshukuru Mungu kwa kuwasaidia katika maandalizi yote ya sherehe ya kuaga mwaka wa tatu. Wanamuomba Mama Maria akawe sababu ya furaha ya sherehe hii. Imeombwa na kamati ya mahafali. Anamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha. Anawashukuru pia mapadri wa parokia Mtakatifu Maurus Kurasini kwa malezi waliowalea na wana TMCS kwa ujumla. Anamuomba Mungu awape utulivu katika sherehe yao na baraka katika maisha yao. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anamshukuru Mungu kwa mema mengi aliyomjalia kwa kuifikia siku ya leo ambayo ni siku ya kuzaliwa kwake. Imeombwa na Mkristo mmoja. Wanamuomba Mungu awasimamie na awaongoze katika uongozi wao. Imeombwa na viongozi wa TMCS DUCE. Anamwombea marehemu kaka yake Teresio Cyril Livumbi apumzike kwa amani. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kumwombea marehemu Brigedia mstaafu Joakim Sakafu. Imeombwa na Mkristo mmoja. Wapendwa Wakristo wenzangu, karibuni katika adhimisho la ibada ya misa takatifu. Leo tunaadhimisha sherehe ya Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja anayejifunua katika nafsi tatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hawa sio miungu watatu, hizi ni nafsi tatu zinazotengeneza Mungu mmoja. Hili ni fumbo kubwa, ni fumbo katika mafumbo yote, na ni imani msingi wa maisha yetu sisi Wakristo wa Katoliki. Niwaalike basi tuweze kusikiliza masomo vizuri, hatimaye tuweze kutafakari pamoja jinsi ambavyo Mungu anajifunua kupitia nafsi hizi tatu. Lakini pia leo tunafanya sherehe ya kuwasindikiza, kuwaaga ndugu zetu mwaka wa tatu wana TMCS DUCE. Ni nafasi ya kuwapongeza kwa jinsi walivyojitahidi kuweza kubaki kudumu kuwa waaminifu katika masomo yao mpaka wanapomaliza. Lakini pia ni nafasi kwa mwaka wa pili na mwaka wa kwanza basi kufanya juhudi zaidi kwa kuwaiga hawa mwaka wa tatu, ili na wao siku moja waje wahitimu masomo yao. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu.
Tuombe. Ee Mungu Baba, kwa kumpeleka ulimwenguni neno wa kweli na Roho wa utakatifuzo, uliwafungulia wanadamu fumbo lako la ajabu. Utujalie ili katika kuungama imani ya kweli tutambue utukufu wa Utatu Mtakatifu wa milele na tuabudu umoja wake katika enzi ya fahari yake, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa aliwaambia makutano, uliza sasa siku zilizopita zilizokuwa kabla yako, tangu siku ile Mungu aliyoumba mwanadamu juu ya nchi, na toka pembe hii ya mbingu hata pembe hii, kwamba kumetukia neno lolote kama hili kubwa, au kwamba kumesikiwa habari ya neno kama hili? Je, watu wakati wowote wameisikia sauti ya Mungu ikinena toka kati ya moto, na kama wewe ulivyosikia wasife? Au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka kati ya taifa lingine kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa na kwa maogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu? Kwa hiyo ujue leo hivi, ukaweke moyoni mwako ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine. Basi zishike sheria zake na amri zake zinazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako milele. Hilo ndilo neno la Bwana. Kwa kuwa neno la Bwana ni adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Bwana huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na Jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Maana yeye alisema, ikawa, na yeye aliamuru, ikasimama.
Aidha kwa maneno au kwa matendo. Ni akili tu. Ilikuwepo karne ya 17 huko wakati wa Enlightenment, lakini tayari inaanza kurudi katika nyakati zetu hizi, nyakati ambazo mwanadamu anajiona kwamba anaweza peke yake pasipo Mungu. Lakini kuna hatari nyingine, hatari ya kutumia imani peke yake pasipo kutumia akili. Ukiwa unatumia imani peke yake pasipo kutumia akili yako, basi sijui kwa Kiswahili tunahitaji, kwa Kiingereza tunakuita wewe ni fanatic. Fanatic, mtu anayetumia tu imani peke yake. Na wakati fulani ndipo sasa wewe unapojaribu kutumia akili ya kawaida unashangaa. Na ndio maana wakati fulani tunaona kwenye hizi WhatsApps, tunaona video fulani fulani jinsi ambavyo watu wanadhalilishwa kwa sababu tu ya imani. Sehemu fulani niliangalia, nadhani labda mtakuwa na ninyi mmeona watu wanachapwa viboko vya upanga. Kiongozi yuko pale na fimbo, mtu anafika anaweka weka ya kwanza, anagaragara, anarudi cho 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 cho, weka nyingine za mgongoni. Inaendaje hiyo? Akili ya kawaida tu inatuambia kwamba mafuta ni kitu cha kupaka, ambayo uende ukakanyanga. Akili tu ya kawaida, akili ya kawaida. Nimeona video nyingine wadada wanadhalilishwa kwa sababu tu wana uhitaji wa kupata mume, kuhitaji kupata watoto. Akili ya kawaida tu. Kumbe basi unapoona mambo ambayo yanapingana na maadili, yanapingana na sheria ya maumbile, natural law, hapo hakuna Mungu. Tumesikia katika somo la pili kwamba hatukupewa roho ya utumwa, hatukupewa roho ya hofu. Kumbe wakati fulani, labda kwa sababu tunamtafuta Mungu, tunataka kumwelewa Mungu, tunakimbia huku na kule, tunatishwa. Vitisho, oh, umelaaniwa, kwenu kuna laana. Na hivyo basi tunaanza kuhangaika huku na kule. Kumbe basi tunapoadhimisha hii sherehe ya Utatu Mtakatifu, kama nilivyotangulia kusema, ni kwamba kwa kutumia akili yetu tunaweza tukafika mpaka mlango wa mbinguni, lakini sasa tunahitaji imani iweze kwenda. Kwa hiyo hatuwezi kusema tunatumia tu imani peke yake. Hapana, imani pamoja na akili vinatusaidia vyote kuweza kumfikia huyu Mungu. Mungu ni nani? Huyu Mungu tunayemsadiki sisi ni nani? Kila mtu anaweza kawa na jibu lake na anaweza kulitetea, lakini Yohane anatoa jibu moja ambalo tunaweza tukaliona ni dogo fupi, lakini ukilitafakari sawa sawa linabeba kila kitu. Yohana anasema tu neno moja tu, Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Mara nyingi tunasema Mungu anatupenda au Mungu akipenda na maneno mengine kama hayo, lakini hicho sicho anachomaanisha Yohana. Yohana anapozungumzia Mungu ni upendo, anamaanisha mambo matatu. Katika Mungu kuna anayependa ambaye ndiye Baba, kuna anayependwa ambaye ni Mwana, alafu kuna huo upendo wenyewe ambao ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe ndani yake ni mambo matatu ambayo yanadhihirisha uwepo mtakatifu. Sasa kitu cha msingi tuseme, tunaposherehekea hii sherehe ya Utatu Mtakatifu tutoke na nini basi? Kitu cha msingi, nafsi tatu ni tofauti zinazounganisha na kutengeneza kitu kimoja, umoja usiogawanyika. Baba ni tofauti. Katika teolojia nyepesi kabisa tunasema kwamba tunatofautisha nafsi hizi kutokana na kazi zao. Mungu Baba ametuumba, Mungu Mwana ametukomboa, Mungu Roho Mtakatifu anatutakasa.
Kumbe ni kazi tofauti kabisa za Mungu mmoja. Kumbe basi na sisi kama wanadamu tunaweza tukawa na tofauti zetu mbalimbali. Hata katika familia, baba sio mama, mama sio mtoto, mtoto sio baba. Familia ni baba, mwana na watoto, lakini wote tunatengeneza kitu kimoja kinachoitwa familia, na kama familia lazima tuwe na kitu kimoja. Hali kadhalika katika dunia yetu kama waamini, tunaweza tukawa tuna viongozi, tunaweza tukawa na wasio viongozi, tunaweza tukawa na vyama mbalimbali vya kitume na kadhalika, lakini vyote hivi tunatengeneza kitu kimoja ambacho ni jumuiya ya waamini, jumuiya ya wabatizwa. Kwa hiyo kumbe tunapoadhimisha Dominika ya Utatu Mtakatifu, tutoke na jambo la msingi, umoja, sisi tuwe wamoja. Jambo la pili, kama nilivyosema, Mungu ni upendo. Huu Utatu Mtakatifu kwa lugha moja unaweza ukasema ni upendo. Kwa nini Mungu Baba alituumba? Ni kwa sababu gani? Unadhani kwa sababu Mungu anashindwa kudhihirisha uwepo wake bila uwepo wa mwanadamu? Hapana, ni kwa sababu tu alipenda. Kwa nini Mwana alitukomboa akakubali kujishusha? Waraka wa pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya 6 hadi ya 11. Yesu anashuka, anajitwalia namna ya mtu, anaacha mamlaka yake yote na anakubali kufa kifo cha aibu msalabani. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna msukumo mwingine wowote? Ilikuwa ni lazima? Ni kwa sababu alipenda. Tunapoadhimisha sakramenti yoyote, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tunabatizwa kupitia Roho Mtakatifu. Sakramenti ya kipaimara tunampokea Roho Mtakatifu. Katika misa, sakramenti ya Ekaristi Takatifu, tukisikiliza vizuri, ni invocation of the Holy Spirit, ni Roho Mtakatifu mwenyewe tunayemwomba avitakase vipaji hivi viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sakramenti ya kitubio ni Roho Mtakatifu ndiye anayetolea dhambi. Sakramenti ya ndoa takatifu, huwa tunasikia pale mwenzangu, pokea pete hiyo ishara na kadhalika, kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu. Sakramenti ya mpako, daraja takatifu, zote utakaso wowote ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo basi tuweze kuona kwamba ni kwa sababu tu ya upendo Mungu amependa hivyo. Basi tunaalikwa katika familia zetu tujaribu kujiuliza ni kwa nini tunashindwa kuiga umoja wa Mungu katika nafsi tatu. Tunashindwaje kuwa na familia zenye umoja? Sisi kama familia ya TMCS DUCE tukawa na umoja thabiti unaojengwa katika upendo. Darasani, sehemu nyingine zote tunazokuwepo, kwa nini tunashindwa umoja wetu wa kupendana? Ni kwa nini tunagawanyika kila kukicha? Ni kwa nini dunia yetu imejaa machafuko? Ni nafasi ya kila mmoja kutafakari na kurudi na kuiga hizi kazi za Utatu Mtakatifu za Mungu mmoja. Tunawapongeza pia mwaka wa tatu. Leo ni siku yao ya muhimu sana. Tunapoendelea kuwapongeza mwaka wa tatu, basi nafasi ya kutafakari katika kipindi chote hiki ambacho mmekuwepo shuleni, chuoni, kama wana TMCS DUCE, mmepata mafundisho mazuri kabisa. Je, mnaporudi nyumbani huko mnaenda kujenga na kuwa watu wa namna gani? Hapa chuoni unaacha kitu gani? Utakapoondoka, wale wanaokuja nyuma yako watakukumbuka kwa kitu gani? Na sisi tuliobakia ni nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze hatimaye kuhitimisha masomo yetu vizuri. Tumwombe Mungu leo atujalie tuwe na umoja unaoongozwa na upendo wa kimungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame na tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja. Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria
akawa mwanadamu,
akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, Akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ujayo. Ndugu zangu waamini, tumebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu alitufanya tuwe ndugu na warithi wake, na Roho Mtakatifu atatuongoza kupata urithi wa kimungu. E Mkombozi wetu, tunakuomba.
Kwa kutuwazwa mbinguni unashika enzi yote mbinguni na duniani. Utujaze furaha ya kujaliwa uraia wa mbinguni, e Bwana. Wewe ni mtawala wa wakubwa wote duniani, waongoze viongozi wote wa dunia kuwa wajumbe wa amani, e Bwana. Wewe ni mshindaji wa nguvu za ubaya, utuimarishe kushinda vishawishi na mitego inayotuvuta mbali nawe, e Bwana. Wewe ni mkombozi wa ulimwengu, uteue wasaidizi katika utume wa kueneza wokovu duniani, e Bwana. Wewe ni mchungaji wa kanisa lako, utupe wachungaji watakaoangalia waumini na kuwaongoza kwenye bandari ya uzima wa milele, e Bwana.
E Mungu Baba, tunakushukuru kwa kuwa mwana wako alituambia kwamba atakuwa daima pamoja nasi mpaka mwisho wa dunia. Tunaomba awe karibu nasi kusikiliza maombi yetu kwa njia yake yeye asiyetuacha daima na milele.
Weke kubwa, hostia kubwa ile. Umeelewa? Ile hostia kubwa.
Sasa kitambaa ile asitembee ikiwa Ng'ombe kitambaa ile aifunike hivi akiweka.
Eh? Ah, okay, sawa.
Alafu andika
Tukuze Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea mkate huu tunaokutolea ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu, na tugeuke kwetu mkate wa uzima. Utukuze Mungu milele. Pia tunatuomba tukumbuke na wewe Bwana, na hivyo sadaka yetu ifanyike mbele yako ipate kupendeza, e Bwana. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana Mungu wetu, kwa kuliitia jina lako tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi vya utumishi wetu, na hivyo tufanye tuwe kwako sadaka ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, wewe pamoja na mwanao pekee na Roho Mtakatifu, u Mungu mmoja na Bwana mmoja, sio katika umoja wa nafsi, ila katika utatu wa umungu mmoja. Mambo tunayoyasadiki juu ya utukufu wako kwa sababu ya ufunuo wako, twayasadiki pia juu ya mwanao na juu ya Roho Mtakatifu, pasipo tofauti ya kutengana. Nasi tunapoungama umungu wa kweli na wa milele, tunaabudu nafsi zilizo mbalimbali za umungu mmoja, zenye utukufu ulio sawa. Nao malaika na malaika wakuu, makerubi na maserafi wote hawachoki kukusifu kila siku, wakisema kwa sauti moja. E Bwana, kweli umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vitulinde tufikie uzima wa milele.
Bwana Mungu wetu, sakramenti tuliyopokea ituletee afya ya roho na ya mwili na kutuwezesha kuungama umoja wa Mungu katika Utatu Mtakatifu wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mheshimiwa Baba Padre, Sister, wageni wote mliotufikia na waumini wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Utukuzwe Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Karibuni tusikilize matangazo ya leo, ikiwa ni Dominika ya sherehe ya Utatu Mtakatifu, mwaka B wa Kanisa. Shukrani kwa ajili ya graduates wote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa fadhili na rehema kwa kuwa pamoja nasi tangu mwaka wa kwanza hadi siku hii ya leo. Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Tunamshukuru Baba Padre kwa azimisho la misa takatifu. Tunasema Baba asante. Tunawashukuru wanachama na viongozi wote kwa ushiriki wenu mzuri katika tukio la Alumni Reunion Day. Mwenyezi Mungu awabariki, muendelee kuwa na moyo huo huo. Tunawashukuru kamati ya mahafali, graduates wote, wanakwaya, watumikizi wa altari, kamati ya mapambo, liturujia, muziki na wanachama wote kwa ushiriki wenu katika misa takatifu ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki. Jumuiya itakayokuwa zamu wiki lijalo ni kwaya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Wanakwaya tunaomba tujumuike kikamilifu. Matoleo Dominika iliyopita, Dominika Pentekoste, matoleo yalikuwa kama ifuatavyo: sadaka ya kwanza shilingi 90,600, sadaka ya pili 75,800. Sikukuu ya Ekaristi Takatifu. Dominika ijayo ya tarehe 2 mwezi wa 6 2024 itakuwa ni sikukuu ya Ekaristi Takatifu. Hivyo tutasali misa hapa hapa chuoni, na mara baada ya misa wanachama wote tutaelekea parokiani Kurasini kwa ajili ya maandamano na maadhimisho ya sikukuu hiyo. Mkesha wa kufunga mwaka wa masomo. Uongozi wa kanda ya Dar es Salaam umetuandalia mkesha wa kufunga mwaka wa masomo kwa mwaka 2023-2024. Mkesha huo utafanyika tarehe 7 mwezi wa 6 2024, mahali ni Magomeni. Gharama ya ushiriki ni shilingi 1200 tu kwa ajili ya nauli. Hivyo wanachama wote tunaomba kuchangia pesa hizo na zikusanywe kwa viongozi wa vyama vya kitume. Misa ya shukrani tarehe 9 mwezi wa 6 2024 tutakuwa na misa pamoja kwa ajili ya shukrani itakayohusisha DUCE, Diplomasia na TIA. Misa hiyo itafanyika parokiani Kurasini na itakuwa misa ya tatu. Baada ya misa hiyo kutakuwa na chakula cha pamoja na baba paroko. Hivyo wanachama wote tunaombwa kuchangia shilingi 2000 kwa ajili ya chakula. Pesa hiyo itakusanywa na katibu mtendaji. Mavuno ya parokia. Ndugu wana TMCS wote tunaomba kuchangia mavuno kadri ya Mwenyezi Mungu alivyokujalia. Fomu ipo kwa katibu msaidizi, unaweza ukaonana naye akaandika kiasi chako pamoja na taarifa zako zingine. Ada na zaka. Uongozi wa TMCS DUCE unawakumbusha wanachama wote kulipa ada na zaka. Zaidi graduates, mnakumbushwa kukamilisha ada mara baada ya misa ili uweze kupata cheti chako. Tangazo kutoka kamati ya liturujia. Wale wote mliochukua fomu kwa ajili ya masakramenti, Mnaombwa kurejesha fomu hizo kwa dada liturujia mara baada ya misa. Mahafali. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 5 ambapo tutakuwa na mahafali ya kuaga kaka na dada zetu mwaka wa tatu. Mara baada ya misa tutakuwa na mapumziko mafupi na ifikapo saa 4 kamili tutaanza sherehe yetu. Narudia tena, mara baada ya misa tutakuwa na mapumziko mafupi na ifikapo saa 4 kamili tutaanza sherehe yetu. Hivyo basi, wahitimu wote mnaomba kuzingatia muda na wanachama wote mnaalikwa kushiriki. Tujumuike pamoja kuwaaga kaka na dada zetu. Baada ya hayo, napenda kumkaribisha kiongozi wa michezo kwa ajili ya neno la shukrani na kutuonyesha zawadi zetu tulizozipata tukiwa kama washindi wa TMCS Dazon Super Cup 2024. Kiongozi wa michezo, karibu. Na baada ya kiongozi wa michezo, napenda kuwakaribisha alumni waliojumuika nasi siku ya leo ambao walishawahi kuwa viongozi wa kamati tendaji TMCS DUCE.
Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo ya kama katibu alivyosema ni kwa ajili ya kutoa shukrani kwa wanamichezo na wana TMCS wote kwa ujumla. Dazon waliandaa mashindano ya dekania ambayo yalianza tarehe 10 mwezi wa 3 na yakatamatika tarehe 11 mwezi wa 4. Mashindano hayo yalifanyika kidekania. Hivyo basi dekania yetu ya taifa kwa kushirikiana na wana TMCS wote kwa maombi na sala tumefanikiwa kutoa ubingwa. Tukianzia na mchezo wa netball kwa wadada, tulikuwa tumefanikiwa kuwa mshindi wa pili. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wadada netball tumefanikiwa kuwa mshindi wa pili na tumepata zawadi ya shilingi 80,000. Lakini kwa upande wa wakaka football tumefanikiwa kuwa mshindi wa kwanza ambapo tumepata kombe pamoja na kiasi cha shilingi 120,000. Hivyo basi kwa mafanikio hayo natambua wazi sio sisi tu wachezaji, ni wana TMCS wote kwa kutuunga mkono, mlishiriki kutuchangia hela ya maji, glucose na kadhalika, lakini pia kwa maombi na sala. Mungu awabariki sana. Hivyo basi kombe hilo ninalo hapa, naomba niwaonyeshe.
Ndugu wanachama, asanteni sana kwa ushiriki wenu. Kombe hili kwa siku ya leo litakuwepo hapa, kwa hiyo unaruhusiwa kuja kuchukua na kupiga nalo picha. Baada ya hapo, napenda kuwakaribisha alumni ambao wameshawahi kuwa viongozi wa kamati tendaji. Karibuni japo kwa dakika chache mtusalimie. Karibuni sana.
Nakushukuru kwa nafasi ya pekee kwa homilia ya leo kidogo. Kwa ujumla wake, kama tumepata vitu ambavyo tunajifunza juu ya Utatu Mtakatifu, sisi kama tuna wawili hapa tulikuwa viongozi wa TMCS ngazi ya tawi hili la Jumuiya ya Mtakatifu Agustino, yani TMCS ambayo iko chini ya Jumuiya ya Mtakatifu Agustino. Tulishiriki katika shughuli zetu za TMCS hapa, lakini inapofika kipindi hichi ambacho unapita miaka kadhaa, lazima tuje kushukuru na nyie pia na kuwasalimu na kuwatia moyo. Basi naongea hapa, naitwa Edwin Rwekaza Ernest, nilikuwa katibu wa TMCS mwaka wa masomo 2018-19. Kwa saizi nafanya kazi zangu utumishi katika halmashauri ya SMCS ni jiji la Ilala, kwa shule ya sekondari halisi, kama mwalimu wa chemistry na biology. Kwa hiyo basi kwa sababu ya ratiba zilikuwa zinabana hapa na pia nilishindwa kufika hapa. Mimi na mwaga za Kikoti haitaunibana muda, lakini majukumu yakawa mengi sana. Lakini nikasema hapana, leo kwa sababu nisikia wengine wanahitimu na wameondoka, basi tuje kusalimia. Sio vibaya kushiriki nanyi katika mahafali kwa pamoja na kutukuza uwepo wa Mwenyezi Mungu mahali hapa. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa jina naitwa Mwalimu Maria Mhoja, ni muhitimu wa chuo cha DUCE mwaka 2021 2022. Niliwahi kuwa kiongozi hapa, mwenyekiti wa tawi mwaka 2021 2022, na kweli nilipenda tu kuja kuwatembelea na kuwasalimia, na nashukuru Mheshimiwa Paroko msaidizi Paroko Mtakatifu Maulus Kurasini yuko hapa na kusalimia mheshimiwa, na wengine wote nawashukuru kwa kuendelea kuwepo, na kwa bahati nzuri nahisi mwaka wa tatu ndo watu ambao kidogo nilikuwa nao hapa, kwa wengine wadogo wadogo ndo tunaonana kwa mara ya kwanza. Kwa mimi naitwa Maria, karibuni DUCE, endeleeni kumtumikia Mungu kwa moyo wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Asanteni sana na tunawapenda sana. Tangazo kutoka kamati ya mahafali wahitimu na wanakamati wote mnaomba kubaki. Mwisho kabisa, kwa graduates wote fomu za ndoa zipo, nakaribisha.
Tumsifu Yesu Kristo. Wahitimu, naomba msimame tuwatambue. Asanteni, hongereni sana. Basi na matangazo machache. Jambo la kwanza, kama tulivyosikia, Dominika ijayo ni sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, sherehe ya Ekaristi. Sasa kule parokiani tumefanya mabadiliko kidogo ya ratiba. Misa zitakuwa mbili. Misa ya kwanza saa 12 kama kawaida, na misa ya pili itakuwa saa 1:30. Zitakuwa misa mbili tu, na ile baada ya misa ya pili ndipo kutakuwa na maandamano. Kwa hiyo na ninyi huku pia mtakuwa na misa ambayo inaanza saa 1:30. Kwa hiyo ningewasihi sana, pamoja na kumwelekeza padre atakayekuja Jumapili ijayo kufanya misa iwe fupi, lakini pia wanakwaya mnaweza mkachangia misa iwe fupi kidogo, ili baada ya hapo tuweze kuwahi kwa haraka tuende kuungana na waamini wengine wa kule parokiani kwa ajili ya maandamano ya Ekaristi. Maandamano ya Ekaristi ya mwaka huu ni marefu kidogo, tofauti na miaka mingine tuliyozoea tulikuwa tunafanya maandamano mafupi. Kwa hiyo ya mwaka huu yatakuwa ni marefu, lakini pia siku hiyo itakuwa ni kilele cha mavuno kiparokia. Kwa hiyo kwa sisi pia jinsi tulivyokusanya mavuno yetu, tunaalikwa basi kutuma walau wawakilishi waweze kuwasilisha yale mavuno ambayo tayari mmeshakusanya. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwamba baada ya misa kutakuwa kuna zoezi la mavuno kidogo, kwa hiyo litachukua muda kidogo. Wakati huo na ninyi huku mnahitimisha misa na kuungana na waamini wengine. Maandamano yetu tutaanzia pale parokiani, tutazunguka kuelekea chuo cha polisi, tutazunguka.
Service Road ya kuja Kilwa Road huku Masai mpaka chuo cha diplomasia, alafu tutarudi kama tunaingia kanisani. Kituo cha kwanza kitakuwa pale kwa masista karibia na uhamiaji. Baada ya kutoka pale ndipo tutazunguka mpaka chuo cha diplomasia, tutarudi kama tunaingia parokiani, lakini hatutaingia, tutatembea na ubavuni parokiani kuzunguka kanisa, tutazunguka mpaka huko kikosi cha Injili, hatimaye tutakuja kuingia hapa kwa askofu mkuu na kardinali, na hatimaye tutakuja kuhitimisha kanisani. Kwa hiyo itakuwa ni maandamano marefu, lakini basi tujiandae, kwaya zote zitashiriki. Kwa hiyo kwaya ya DUCE pia na ninyi mjiandae kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo na mavuno pia tuweze kujiandaa vizuri. Kwa hiyo basi kama tulivyotangaziwa saa 4 ndio hiyo sherehe, bado kama nusu saa. Basi mambo mengine yote ya kupongezana na kupeana maneno mazuri mazuri ya kwaheri na kadhalika tutayafanya muda huo. Niwatakie nyote Dominika njema na sherehe njema. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.